Bado si za kuongelea saizi. Juu mimi na Thee Pluto bado tuko sawa. Tulisolve maneno, so mjeona bado tukirumbana rumbana tu online, tuko fresh, tuko fresh baridi. Unajua kuna vitu zingine si za kuongelea kwa kamera. Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi ninayofanya ni amazing zaidi. Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi ninayofanya ni amazing zaidi.
Umerudia sana. Rada ni gani mazeni? JOHNCENA Silver, na hapa ndo hii ndo John Cena, hii ndo Lamonike TV, na usubscribe, na kama umesubscribe Mungu akubariki.
Inaenda hivi bro, inaenda hivi. Akubariki. Inaenda hivi. Rada ni gani mazeni? JOHNCENA Silver na Indi JOHNCENA Silver TV. Sasa lakini sasa tuko kwa Lamonike TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kabisa.
So kama huja subscribe, subscribe sasa hivi. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki.
Akubariki.
So kimbia kwa JOHNCENA Silver muweze kusubscribe, road to 100K.
Fresh barida. So unajua leo nimekuja hapa tupige story na wewe. Unajua imekuwa muda mrefu sana.
Au sio?
Sidhani kama nishai kuhost kwenye channel nikikupigisha story, na leo nadhani ndio itakuwa mara ya kwanza kabisa bro, brother Many.
Mara ya kwanza.
So kabla bado hajafika mbali zaidi, nataka ujitambulishe, useme wewe ni nani. Kuna wale maybe labda watu hawakujui, angalau wakujue vizuri zaidi.
Kwa majina wanajua ni JOHNCENA Silver. Everywhere tu wakiangalia JOHNCENA Silver watacheki, wataona jamaa wa nguvu sana. Mras, ni mrasta. Ananga story. Roho safi.
Roho safi, sio? So unajua mimi nataka nijue kabisa, angalau uambie unafanya kitu gani, angalau unajua kuna wale watu ambao wanakujua of course, lakini pia kuna wale ambao maybe wataanza kufuatilia leo wakujue kitu ambacho unafanya zaidi.
Sasa kwa wenye hamjui, kwa YouTube mkiangalia JOHNCENA Silver mnaweza niona kwa loyalty test ya. Huwa napiga loyalty, nasafisha sana, nasaidia wale watu macouples wenye nini relationship yao inaregea, hawako straight, yani wana cheat na watengeneza wanakuwa safi shwari kabisa, au sio?
Shwari kabisa kabisa, brother Many. So unajua umesema
Na bado sio hivyo, unajua mimi bado ni music producer. Mi ni artist, msanii, musician let's say. Vitu ni mingi mimi unajua tu bro.
Juzi juzi nimesikia bado nilikuwa na pale Tandao TV ukifanya vitu safi, alafu pia nasikia wewe ni promoter mkali sana.
Au sio? Sasa mimi tunakuanga na studio Kido Records, ukikuja tukipiga kazi kwa Studio Records, Kido Records tunakumarket ama a big brand bro.
Oh, sawa. So vizuri sana. Umesikia Kido Records, Kido Records ndo habari ya mjini bwana. Fika pale angalau ufanye mashambulizi safi kabisa. Inapatikana wapi kwanza kabla hajaingia kwenye mada kabisa yenye ambayo tunafaa tupige story?
Kido Records iko Donholm Phase 8 Greenspan Mall, unaona? Karibu na Greenspan Mall. Iko tu hapo kama unahitaji kukuja studio kupiga kazi na sisi 0704 315 459.
Okay, so unajua naona kabisa umeweka dread, ni nani ambaye anakuinspire kabisa unafanya unaona kama dread ndo inakufaa zaidi?
Hizi dread unajua si za hazijapandikwa tu, hazijawekwa juu juu, unaona? Ni kitu legit, mali safi.
Mali safi kabisa.
Na hii unajua hii ni kutunza, hii ni kama mtoto tunampea maziwa asubuhi. Na hakuna mtu ameniinspire tu. Nilikuwa kitambo nikiona nani anaitwaje huyu Nyashinski.
Toka hapo nyuma. Toka hapo. Toka hapo.
Nyashinski ndiye ameniinspire. Juu nimekuwa fan wake kitambo sana. So, Mtu mbade, mtu mnoma sana pia.
Nyashinski. Mtu mbadi. Naona umeoa luku sana, luku swafi, luku pamba safi kabisa kama kawaida kama So na pia nani ama we mwenyewe nani anakudesign ama we mwenyewe ndio unaamka unasema design ambayo unavaa leo ni mimi mwenyewe najiamulia?
Kawaida. Kama kawa kama K. Mambo kama hayo unajua sisi wanaume hatunanga story mob. Unarauka tunasema leo nadunga hii, unadunga ukiondoka.
Haina.
Hakuna haja ni ringe ringe ati niko na designer sina.
We mwenyewe ndio designer, sio?
Mimi mwenyewe ndio designer.
Okay, unajua leo acha tuingie kwenye mada sahihi kabisa. So unajua ni kitambo kidogo ulikuwa unafanya loyalty test, ikawa ndio hivyo, umerudi kwenye interviews. Ni kitu gani ambacho maybe kilikufanya ukaacha kufanya loyalty alafu ukaingia kwenye interviews?
Bado si unaona bado niko kwa loyalty third bado. Kama hujaona.
Oh, sasa ndo ni kitu gani ambacho labda kilikutoa kwenye loyalty mwanzo kikakupeleka kwenye interviews, ndio hivyo bado naona sasa umerudi kwenye loyalty. Ni kitu gani ambacho kimekufanya hivyo?
Kwenye loyalty. Sasa unajua wakati nilikuwa naanza na loyalty test, ya si unajuanga YouTube pesa inaingia na lazima kuwe na pin. So before nianze kupiga loyalty test nilikuwa managed under nini fulani, sitaki kuitaja ni gani. YouTube yangu sikuwa na manage mimi. Kuna ni kama hizi vitu za nini, unaweza weka music yako copyright, hiyo ndio wanapeana copyright strike, unaona? Sasa sitaki kutaja juu alikuwa pesa inaingia kwake, monetization pin, hiyo pin ilikuwa yeye ndiye ameset pin, pesa ikitoka huko inaingia kwa account yake ya AdSense account. So ikawa pesa inaingia mingi, lakini sasa kwangu kunifikia ni kidogo, unaona? Mimi nimeinvest, nime struggle kutafuta content huko na huko.
Bado mwisho wa mwezi pesa inaingia ama ina delay kutumiwa pesa kwa banki ama kwa M-Pesa. So nika lose hope juu nilikuwa natumia pesa mingi kutafuta content. Juu lazima usafiri, lazima ulipe nini, bouncer nilikuwa naye. So nikawa natumia pesa mingi, nika lose hope kufanya hiyo nini. Juu alikuwa anasema more than 50K unakatwa pesa mingi. So ni kama nilikuwa nakatwa pesa mingi tu, like 10 to 15,000 unaweza katwa hapo. Na ingine bado ukipiga hesabu vizuri unajua percentage yao bado wanakata ni mingi. Unaona? So unajua wanakata 20%, wengine wanataka 30%, wengine unaona?
Okay, so unajua umesema walijaribu kuwa kana kuibia hivi, ulijaribu maybe kuwafikia ukiwaelezea kuwa mimi tatizo kama hii ndio inanifanyia, tafadhali nikitaka uhusiano wetu uendelee vizuri, naomba ikuwe hivi na hivi, labda uliwafikishia ujumbe kama huo.
Mara kadhaa. Mara kadhaa sana mpaka nikaenda ofisi yao. Kufika huko huyo CEO hayuko, nimeambiwa sijui ako wapi, sijui ameenda Kisumu, unaona? Hii nikachoka. So ukifika huko na kuelezea, unaona kweli umeelezewa pesa imekatiwa hivi, lakini wewe kivyako kiakili ukiangalia umeibiwa.
Okay, so umezungumzia mambo mengi sana pia. Labda niko hapo hapo kwenye loyalty test. Naona sasa hivi unapiga kazi safi kabisa, kazi ambayo ni yente kabisa. So ni kitu gani ambacho yani unasema kabisa? Sasa nikuulize bro, inafika sehemu tena uache kufanya loyalty urudi tena kwenye interview, ama sasa mafans wako umewahakikishia kuwa hapa ndo nyumbani, sasa loyalty ndo zinadunda kudunda?
Sasa unaona nimerudi kwa loyalty juu, nimerekebisha, nimetoka kwa hiyo management, nimedisconnect YouTube yangu bado. Sasa mimi ni mwenyewe naisimamia, pesa inaingia direct chua.
Jua.
Sasa unaona nimeanza kupiga kazi kiukweli, kazi kabisa. So lazima tusafishe mtaa bado, na saizi niko na pranks na loyalty. Ni venye sija naweza kuonyesha. Acha nikuonyeshe, acha nikuonyeshe.
Unaweza, haina issue.
Sasa
Ah, kumbe una kitu fulani hivi cha kushtua zaidi.
amazing, amazing. Sasa hivi hii bado ni nyingine nimeanza. Nikimaliza prank kusafisha watu, naingia kushtua.
Jamani, nashtua kweli. Inashtua kwa kweli.
Unaona?
It's very funny. So itabidi utoe, maana utakuja kushtua wale watazamaji wangu bwana.
Vitu kama hiyo.
Sitaki washtuke sana kimi.
Sasa tuendelee. Tuko sawa kabisa.
Azizi hizi hatuko sawa.
Napiga prank, unaona?
Anapiga prank.
Hizi ni bado na prank nazipiga. Hizi ni vitu zimetoka US bro. Hii ni order, lazima uweke order. Place your order ikufikie, si kitu hivi hivi.
Okay, wewe umesema ni interview, ulitoka interview, ulikuwa unafanya interviews na umesema ulikosa kulipwa ndio ukaingia kwenye interview. So labda ukiwa kwenye interviews ulikuwa unalipwa pesa, sababu hapo tayari maybe ulikuwa umeweka kwenye channel
Kwa interviews nilikuwa nime disconnect, unajua ku disconnect lazima bado nasubiri niyo pin. Hiyo pin yako pia ifike, unaona? Sasa ndio imefika hivi sasa hiyo roho sasa imerudi ya kupiga kazi. Sasa bado mtaanza kuniona Uganda, Tanzania. Ngoja tu nipe one week, utaona nimeenda kusafisha Uganda, unaona? Si unaona nilikuwa nazunguka mpaka Western. Burundi bado utaniona. Unajua hizi vitu hazijafika huko. Yeah.
Mwanzo unajua sija kuambia congratulations maze, unajua unapiga kazi safi, wewe ni mpambanaji, mtu ambaye anajituma, alafu sasa wewe ni mtu ambaye unapambana sana. So
Bado mimi ni mentor. Hata ukiangalia kwa YouTube bado kuna maupcoming wengi nimesaidia hawakuwa na YouTube, nimewafungulia. Example moja ni kuna kijana anaitwa Mike Magereza 254. Nimefungulia YouTube yake like almost 2 months ago. Anaelekea amefika 10K subscribers sahii. Na mwingine ni wengi sana. Kuna mwingine anaitwa Masi June, anapiga pranks, nimemfungulia anapiga view sana. Kuna naitwaje Mike Smarter TV au nimemfungulia. Mwingine nani? Ni wengi sana. Ni wengi.
Hata mimi mwenyewe ndio ulinisaidia kufungua channel maze, nashukuru sana pia ni sure.
True K, True K. Wewe mwenyewe ni venye sijataka kuongelea kuzungumzia juu watu waanze kusema oh nini.
Yeah, sure. Kabisa.
Uliza True K, mji wanajua mtu anaitwa True K wa loyalty test ya.
True KTV.
Muulize nani alimwambia afungue YouTube, nani alimsaidia. Venye anaika mpaka nini, sitaki kusema vitu nilimsaidia. Saizi yako wapi? More than 60K.
Okay, kuna tetezi.
Mimi ni mtu anisikuangi roho chafu. Mwenye maybe mtu anaweza, kuna mtu juzi amesema mimi niko na roho chafu sana. Juu amenikatia, ameniambia tupendane, ni mrembo. Ananiambia tupendane, nikamwambia, nikamkataza sasa, akasema niko na roho chafu. Huyo unaona?
Kuna tetezi kuwa we na Thee Pluto amko kwenye mahusiano mazuri, kila siku mlikuwa mnagombana pale nini YouTube, akisema kuwa unafanya vitu ambavyo hajapenda because ulikuwa una introduce yule mwanamke ambaye anaitwa Veltimweni. Inakuwaje mahusiano yenu yako sawa ama ndio hivyo amupatani kabisa?
Najua kuna vitu zingine bado si za kuongelea saizi. Juu mimi na Thee Pluto bado tuko sawa. Tulisolve maneno, so mjeona bado tukirumbana rumbana tu online, tuko fresh, tuko fresh baridi. So mimi na Thee Pluto hatuko mbaya. Ni rafiki bado, tunaongea, tunazungumza. Yeah, muulize tu. Mimi sina ubaya na msee.
So ina maana vile alikuwa anasema unafanya vitu ambavyo sio vizuri, you are just exposing him. Ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka mkakuja mkakuwa kwenye, yani mkakuwa kama unaweza keti meza moja mfanye kila kitu, mcheke, mkunywe soda? Kitu gani ambacho kinafanya hivyo?
Acha nikwambie, unajua mambo na online, watu haina wivu, haina beef yani. Online haina, ni kazi tu. So maybe watu wanaweza ona tumekosana ama tumefanya vitu mbaya, lakini bado tuko tu sawa. Unajua mnaweza ona umekosana, lakini bado mnaenda mnaongea. Wanaume si kama wanawake. Unaona? Sisi wanaume mkikosea mtu unaweza mnaketi tu mnaongea, hakuna hata kwenda kusengenyana au nini, unaona? Mambo inakuwa tu yente yente.
Mambo fresh barida. So bro, unajua sasa ni hivyo bwana. So in short kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fresh kabisa.
Ikikupoa, unajua nilikuwa mpaka akaniuliza mbona nimeacha kufanya loyalty test, unajua? Yeye ndiye amenitia moyo bado nikarudi kwa game bado. Unaona saizi napiga kazi, kupiga kazi. So tunasaidiana tu, so saizi yuko wa loyalty na mimi nimerudi kwa game. So unajua lazima ile kusukumana. Ukiona msee amepiga kazi, unasafisha, mnasaidiana ma couples, yani relationship zikuwe sawa kabisa.
Safi. Safi, fresh barida, zikuwe fresh barida. So okay, kuna hivi karibuni pia brother yake unajua Thee Pluto, yani alikuwa anasema yani wewe unajaribu sana kuingilia familia yao, ukawa ndio hivyo unatuma Sam Tollard, ikawa kama hivyo ndio unatuma Anita, wewe na Obidandela, yani mnakuwa kama mnatuma Anita hivi.
Nani?
Anita yule mwanamke ambaye alikuwa ex wa Sam Tollard. Unaweza zungumziaje, unaweza lizungumziaje hili?
Unajua kuna vitu zingine si za kuongelea kwa kamera. Maybe unajua kuna watu ukiangalia msee, maybe ni anajaribu kutumia jina yangu kujulikana. Wewe unamjua, si umemjua tu kutokana na hilo. Humjui. No, kuna watu wanajaribu tu akitaja jina fulani ama aseme hivi na hivi ndiye anamtuma huyu aweze kujulikana. Mimi sidhani kama hiyo naweza ongelea by the way. Hiyo ni urongo wa kusema eti umesukumana na Obidan, sisi ndio tunamtuma. Eti Obidan sio ameangalia makosa kwa simu akasanitiziwa, akakuwa na makosa wapi? Hizo ni vitu tunajua, hizo tuache hizo story.
Anyway, okay, so umesema yani umtambui na wewe una uhasama na mtu yote katika familia ya online.
Mambo fresh yente yente kabisa.
Mambo yente kabisa. Anyway, so nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia sana. Siwezi ichukulia mzaa mzaa. Alafu pia hebu waambie unaweza patikana sehemu gani, wako follow wapi wapi na wapi, angalau wazidi kukufollow, familia ya Lamonike TV ifike pale kwake kinyamanyama kabisa.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi
So venye nimewaambia tunakuanga na studio inaitwa Kido Records, wenye wanataka kuja studio. Kama we ni msanii na hujui unaanzia wapi, tunakusupport 0704 315 459. Unanipigia simu unanipata tu. Na Instagram JOHNCENASILVER, Facebook JOHNCENASILVER, TikTok bado JOHNCENASILVER, tunaelekea 1 million likes, au sio?
kabisa.
Everywhere tu JOHNCENASILVER. Sitaki kuongea mingi. Sababu mnajua tu vijana kama sisi hatuongeangi mingi. Marasta.
Marasta, kazi ndio inaonyesha kazi ambayo unafanya amazing zaidi. Maza, nashukuru sana kwa kunipa muda wako, tumepiga story.
Amazing zaidi.
Najua ulikuwa unaenda kazi yako kufanya kusafisha. Ndio hivyo nimekuchelewesha, lakini samahani kwa hilo pia. Mi pia lazima unipe muda kidogo brother man. Anyway, nashukuru sana bro na asante sana kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia zaidi.
Thee Pluto tuko safi kabisa, sina story na yeye.
Mtu yani mko yente yente, fresh fresh.
Tuko yente yente kabisa.
Nashukuru mazee. Maze, fika kule kwenye kwa JOHNCENASILVER TV, subscribe angalau pia apande zaidi.
200K.
Unajua mzee mnyama mtu mbadi yani road to 100K. Pia fika kwenye Lamonike TV mazee, fanya kile kidude, guza kile kidude cha like, comments, subscribe angalau tusonge juu zaidi. Bye bye till next time.